Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Anyway, kama ni chaguo lako, ni chaguo lako. Mimi niko hapa. Anyway, kama huja subscribe fanya hivyo, na kama hujaeka like yako eka like. Mimi niko hapa kuambia Papa Kamau kuwa huyo ni chaguo lako. Wanasemanga hata kama ni kilema, hata kama ni kipofu, yes, ni chaguo lako. Wameishi na yeye hiyo miaka yote na alimchagua. Ndio maana mimi niko hapa kumwambia huyo ni chaguo lako. Maana sasa hii miaka yote umeishi na yeye, hiyo miaka yote hadi wa leo, sasa utamtupa, utamtupia nani? Hata sisi hatumtaki, tushamjua, utamtupa wapi? Ni ukae chini, mwelezane, mwelewane. Sasa utafanyaje? Miaka imeenda, saa hii na hiyo miaka yako yote utaenda kuanza kulea vizuri, utaanzia wapi? Ama utaenda kutafuta wapi mwanamke mwingine uanze ndoa after umekaa ndoa hiyo miaka yote? Mimi chenye namwambia Papa Kamau, hata upige kelele, ulie, ucheze, uhame Kenya, uende wapi, huyo ni chaguo lako. Ulimchagua, ukamleta kwako, mkaishi na yeye, mkakaa na yeye, ni umvumilie, maana miaka imeenda. Sasa saa hii kuleta mambo mingi, kesi mingi mingi kwa senior, hazitakusaidia. Atabaki kuwa mke wako no matter what. Sasa ni mkae chini mzungumze kama familia, maana sasa hiyo sijui tusiite familia mbili, sasa sijui tutasieleza eleza aje. Ni familia mbili zikae pamoja, sielewane, sikuwe familia moja vile zilikuwa. Maana sasa hapa tuko na baba, tuko na Kamau, tuko na mama na kuna mtoto mwingine mtarajiwa, na mtoto ni wa mtoto. Sasa hapa mambo ni magumu, watu wangu, mambo ni mengi. Sicheki ati nacheka na wacheka, lakini ni mimi nimesema kuwa hakuna lolote lenye sasa litafanywa. Hata akimfukuza, anaweza mfukuza na akaleta sasa, akaleta nyang'au sasa, akaleta mwanamke mwenye sasa hata ni worse kuliko huyu mwenye amefukuza. Sasa ni wakae chini waelewane, wajue watafanya nini. But mi bado niko pale pale, niko kule kule kwa kushangaa, kwa kushtuka. Nimeshtuka vile niko hivi, vile mnaniona nimeshtuka. Wengine wanaweza fikiria sijashtuka juu nacheka. Nimeshtuka maana nimeshangaa huyu mtoto akizaliwa ataitwa nani? Atakuwa wa ukoo wa wapi? Anyway, ni waelezane vizuri, waelewane, maana yashakuwa yashakuwa, yashamwagika, hayazoreki. Kijana mwenyewe ashakataa, hakuna evidence, labda mama akuje na evidence. Kijana amejitoa, amejitoa kabisa, akasema huyu mimi hapana, mama usiniletee maneno mingi, mama karibu hata apige mama. Juu aliona kuwa ni kama mama anataka kumharibia nyota yake. Hajapewa lolote na baba, hajagawiwa mali, shamba baba hajagawa, na mama ndo huyu anakuja na yake. Mama utapiwa vibaya, na unapiwa na wanaume wawili, unapiwa na mzee na unapiwa na mtoto. Sasa tutakusaidiaje? Tutakuokota wapi? Au wanaume wawili wakikupiga? Maana mtoto pia amekugeuka peupe, live on camera, amekugeuka kukugeuka ngine, ameruka kuruka mei ile high jump, unaruka hadi unaruka urefu yenye imezidi kichwa yako, vile unatoshana unaruka zaidi double of that one. Hivyo ndo Kamau ameruka, haezi kubali hata ufanye nini. Sasa tufanyaje?
Tukusaidia aje we kama mama? Maana we mwenyewe ndo umejidhalilisha, we mwenyewe ndo mwenye makosa, we ndo tunalaumu, we ndo tunaekea lawama zote, maana haukusimama kama mama kwa familia yako, haukusimama kabisa, uweke msingi kwa ndoa yako, uelimishe mtoto wako. Maana ungemuelimisha akiwa mdogo, umuelimishe akifika, akigrow kidogo. Kazi yako tu ni kuelimisha, maana kazi ya mama ni gani? Kazi ya mama ni kuelimisha watoto wa familia. Sasa wewe ukamwacha tu, we mwenyewe ndo unampotoza, ukaenda kumtafuta, unatafuta, unatafutaje mtoto wako? Ungeenda hata utafute jirani, uende hata utafute hata mtu mwenye hata ni wa mbali, mtu mwenye hata hamjuani, mtu mwenye hata hamko related. Me I'm blaming you juu hiyo kitu inaniuma sana. Inaniuma sana maana nashindwa hizo nguvu za kukaa chini na mtoto wako muanze kupanga ujinga kama huo ulitoa wapi we kama mama? That's why I will keep on blaming you. I will keep on talking about you. Na siwezi regeza kamba. Maana wewe ndo mtundu, we ndo mjinga, we ndo hukupanga familia yako vizuri. Hata huyo Papa Kamau unasema, we ndo hukumweka vizuri, hukumweleza, umwambie, Papa Kamau, mi vile niko hivi, nataka watoto wengine, na sitaki hao wawili, nataka wakuwe hata sita, saba. Yes, angekuongezea, angekuchazia hata wafike 10 vile unataka. We ndo hukujieleza. Saa hii umekuja hapa, unalia, unalia. Sasa tukusaidie nini? Wewe hata ni mtu unastahili hata sijui upelekwe wapi. Are you okay? Mimi niko hapa naongea kwa uchungu kwa sababu ya huyu mama. Before alikuwa anajifanya na maringo, alikuwa mnaniambia nini? Alikuwa na maringo, hata nyinyi mliona from the start. Huyu ni mama mwenye alikuwa anajidai. Hakujua kuwa za mwishi ni 40 na yake itampata. Hakujua kuwa everything iko na mwisho. Yeye aliringa, akaringa, akaringa, akajieka huku. Standard zake zilikuwa juu kuliko anybody else. Hata sisi tukashangaa. Hata tulikuwa tunasema huyu mama ana smile na ako kwa makosa. Mnaona tu vile alikuwa anacheka cheka, ana smile smile, anacheka cheka. Saa hiyo smile, hakuna. Juu ameona kuwa amejikaanga yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe tu amechukua kuni, akawasha moto, akachukua sufuria, akachukua kikaangio, akaeka mafuta, kila kitu na akajikaanga, akajikoroga vizuri ye mwenyewe. Saa hii sasa analia. Unalia nini? Wanasemanga hata msiba wa kujitakia hauna kilio, ni unyamaze, sijui utaanzia wapi. Hiyo na hata kuna vitu hata unashindwa kuadvise mtu. Mtu kama huyu utamuadvise aje? Maana hizi zote ye kajitakia, ye kaleta mwenyewe, utamuadvise vipi? Advice gani anataka? Anyway, sitaki niongee mengi, watu wangu. Tuendelee kuwa pamoja. Ya dunia ni mengi, dunia imefika mwisho, mambo ndio haya, tunaona maajabu, tunalala, tunaamka, tunapatana na vituko. Dunia imeisha. Hii ndio mwisho, ile mwisho yenye tunasikia kuwa tutaona maajabu. Na haya ndo maajabu. Naona mama kama huyu analeta aibu, aibu kila mahali. Hata unashindwa kuongea, unashindwa kuambia watu nini inaendelea. Anyway, kama hujanisubscribe pia subscribe, tuendelee kuwa pamoja.